Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, bana, mambo vipi kaka? Right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV. I hope everything is going perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, and that's got one, that's my name. Leo bana tuko maeneo fulani ni youth center, maeneo ambao vijana wengi ndo ambao wanazoea kukutania na kufanya mambo yao ya mazoezi, especially madancers, wasanii wa kawaida, wasanii wa nyimbo, wasanii wa gospel. Aina mingi mingi ya watu wa sanaa huwa wanapendelea kuja hapa, na hapa ndo mara nyingi vikao vinafanyika vya aina mbalimbali, hata vya kambini na vinginevyo. Leo bana, mimi nikaamua si vibaya, tulikuwa kwenye kikao cha vijana cha wamoja wa wasanii wanasanaa wote tulikuwepo hapa, lakini kikao mpaka sasa hivi kinaendelea. Mimi nikaamua nimchukue Baba Kaila, moja ya madancers ambao mpaka sasa hivi kama ulisikia madancers kambini wapo ni kupitia huu jamaa. Nipo naye napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kikao cha leo kiliendaje na nini kilihappen, na mpaka tuwe naye nje wenzake wapo ndani, au sio? Brother, mambo vipi?
Sure.
Mzima?
Sana baba.
Harakati?
Kama kawa.
Au sio?
Sure sana. Nakubali.
Bana, leo tulishuhudia kulikuwepo na kikao ambacho kilitakiwa kianze saa 7 lakini bahati mbaya kilianza saa 9 mpaka sasa hivi tunavyoongea saa 12 na kosa. Kikao kama hiki wewe unakichukuliaje?
Mimi kwanza kwa upande wangu hichi kikao mimi sijakichukulia sana fair kwa sababu yani mimi sijaona hata cha muhimu ambacho kimeongeleka kwenye kikao, na ndio maana kuna kipindi hata mimi yani nashindwa hata kushughulika kukaa mle ndani kwa sababu sioni cha maana sana. Labda kinaweza ikawa cha maana baada ya kikao kuisha, ila bado sijagundua cha maana.
Kwa nini unasema akikuwa na maana yoyote kwako wewe? Nini ambacho uliona kilisababisha kikao hiki kisiwe cha maana, na wakati walikipromoti sana na watu walioshiriki ni watu wa aina mbalimbali, ila kwako unakichukulia kikuwa cha maana? Nini hasa ambacho kimetokea mpaka wewe ukiona kikuwa cha maana?
Mi kikao mpaka nije nikione kama sio cha maana ni kwa sababu gani? Yaani nimejigundua ambao wako mle sana ni wasanii, na hicho kikao sijui kama kuna mkuu wa vijana ambaye ameshiriki. Sijaona hata mmoja wa recreation pale. Hata yule mama amejitambulisha, lakini mimi sijawahi kumuonaga kwenye kikundi cha recreation. Kwa hiyo ndio maana nimeona kama vile sio cha maana. Yaani wengi ambao nimeona pale kama vile tu ni wasanii wa kuimba sana, hata kwenye madensa najua kama tumekuja kama tu ni wawili. Kwa hiyo sijaona wengi ambao wanahusika sana na recreation kuja kusimamia hicho kikao. Kwa hiyo maana nimesema sio cha maana sasa kivile.
Kwenye kikao mle walizungumzia kuhusiana masuala mazima ya uongozi, sijui wavunje uongozi waweke kamati mpya. Wewe kama wewe, hilo swala unalifikiriaje ama ulilichukuliaje wewe kama wewe?
Ami kama mimi, uongozi ungevunjwa waanze kuchagua upya. Unajua kila siku si, yani siku hazilingani tu kifupi. Yani kila tunapoendelea kukaa na ndio tunabidi tuwe tunaendelea kuwa na komaa. Yeah. Yani huo uongozi ingebidi uvunjwe wachague mwingine. Ule mwaka ushapita, huu ni mwaka mpya sasa hivi. Kwa hiyo uongozi inabidi uvunjwe, watu wachaguane tena upya. Yeah,
Kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika toka viongozi wana miaka takribani 13 mpaka sasa hivi wapo kwenye uongozi wao, na ukilinganisha kuna baadhi ya marais wa Afrika wameshatoka kwenye madaraka, lakini wa hapa kwetu hawataki kutoka. Unahisi ni nini hasa ambacho kinasababisha wao wasiachie madaraka wapatie watu wengine?
Sasa bro, ukiona mtu hataki kuachia madaraka, ujue hiyo ni tamaa. Yaani yeye ana tamaa kifupi tu, kwa sababu anakwambia asiyekubali kushindwa sio mshindaji. Yeah. Yaani kama wewe uongozi umekaa miaka yote hiyo afu hutaki kutoka kwenye uongozi, inakuwa it make sense, sio sure. Kifupi tu inabidi tu unaachia kama ulivyokuja. Kila mtu ana idea yake bro. Unaweza ukafanya idea yako kwa huo mwaka na watu kizazi kinazalika na akaja kingine kizazi akapendelea madaraka hayo kwa mtu fulani. Kwa hiyo inatakiwa kama wewe ulianzia huko, inabidi tena kichukuliwe upya kama kweli una mambo ya fiti. Hata mwingine akija kuchagua na kiona kabisa jamaa ana umaana, hauwezi ukadondoka, utabaki kwa pale pale. Kwa hiyo inabidi wachague tena upya.
Nadhani viongozi hawa ambao waliopo kwa sasa mpaka hivi hawajatolewa ndo ambao wanasababisha sanaa ya hapa kwetu nyumbani ibakie pale pale ilipo, haiwezi kaendelea mbele.
Mi kwa upande huo naweza nikasema nayo pia ni mojawapo ya kusababisha kwanza sanaa isikue kivile, kwa sababu viongozi sometimes kwanza wengine wanakuta hawana ule ubora sana wa kung'ang'aniza watu na kusimamia watu kama vile wasanaa, yaani sio kama vile wasanii tu wa kuimba. Yeah, kitu kama hicho. Kwa upande wa wasanii wa kuimba mpaka wanakuwa wanashuka, Viongozi na wenyewe pia wanachangia.
Tuachane na masuala ya uongozi, twende kwa upande wako wa udancers. Mpaka sasa hivi unawachukuliaje wale ambao wanakulinganisha na madensa ambao wanakuja sasa hivi machipukizi?
Brother, mimi kunilinganisha hapo inakuwa I make sure ni vibaya sana, kwa sababu ukianza kuniambia vya kwanza kunilinganisha na mtu, kwanza mimi sipendagi kulinganishwa, ndio kifupi, yeah. Sipendagi kulinganishwa.
Kuna baadhi ya wanamuziki ama mashabiki ama baadhi ya watu wanaongea kuwa Afande Piano Alaska amekuja kupindua gemu la madancers, kuwatoa nyinyi ambao mliokuwepo kwenye gemu mpaka yeye kwa sasa hivi ndo anachukua hatua kubwa. Wewe unalizungumziaje swala hilo?
Mi swala hilo, unajua kuna mtu anazungumza, lakini mi sijazungumza. Kwa sababu gani? Mi hauwezi ukanilinganisha mimi na yeye, tuko tofauti sana. Yeah, yani ule ni wa kulinganishwa na watoto ambao mimi nawakuza, sio mimi nilinganishwe naye. Sasa hiyo inakuwa make sure labda yeye, sasa tunasema ni vitu vingine tofauti. Mimi sishoboki sana na mtandao bro. Yeah, sasa yeye kama ana mambo yake ya mtandao kila muda, mimi huwaga sishoboki sana na mtandao.
Nini hasa ambacho kinasababisha wewe usishoboke na mtandaoni ya sasa, na ukizingatia mtandaoni ndio unasababisha mtu unamtoa anatoka kupitia mtandao ya kijamii?
Mimi yani hiyo tu kitu haikuniingiliaga akilini kuwa busy sana na mambo ya mtandao. Hapana, yani mimi sijashobokeaga. Kwa sababu mimi nilitoboa, mitandao ilikuwa haipo na nilitoboa kwa nguvu zangu mimi. Kwa hiyo hata yani kutoboa hata kwingine kukija tu nitatoboa hivyo hivyo. Kwa sababu gani bro, nisikufiche. Mimi kwa sasa hivi kwanza sanaa yangu mimi ya kidensi siifanyii humu. Unasikia? Ndio kweli mimi na group ya madansa, lakini mimi tena na group nyingine ya madansa nje ya humu. Kwa mimi kazi yangu nyingi unaweza kusuka tuko na wewe hapa na nikapigiwa simu niingie mjini nikafanye kazi. Kwa mimi kazi yangu sana nakuwa naibase sana mjini, yani mambo ya humu nakuwa sizingatii kivile. Yeah, kitu.
Kwa nini umeamua kujiwekeza mjini zaidi kuliko humu ndani? Humu ndani hapalipi tena ama mjini ndo kunalipa zaidi hapa kwetu nyumbani?
Ukiangalia kwa mazingira kwanza hata yenyewe brother, kwa sasa hivi nisikufiche, kwa humu hapalipi kifupi tu, na ndio maana tu tunakuwa tunajibezi sana kwa upande wa huko. Yeah, yani mpaka niunde huko kundi, na maana kuna kipato kidogo kile chakula na familia. Sasa kwa upande wa humu inakuwa make sure, yani humu hamna ile mtu kujiwekeza, labda unaweza utapambana sana, yani sasa tuseme tu kifupi tu humu ni kwa kupigia tizi, sio kusema tu kwamba eti humu ndo tushindane. Na mimi siwezi nikashindanishwa na mtu, sioni hata kwanza kushindana na mimi. Yeah, kitu kama
Neno la mwisho kwa wale ambao walikuwa wanataka kushindanisha na hawa madogo ambao wanachipukia siku hizi.
neno la mwisho naweza nikawaambia labda washindane na watoto wangu mimi, sio kushindana na mimi, kwa sababu mimi ni kongwe na nitabaki kuwa kongwe. Walikuja na wamenikuta nipo na bado wataniacha nipo hapa hapa, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia mazingira hamna dansa yoyote ambaye ashatokaga humu kwenda nje ya humu na akafanya show kule. Mimi kuna paka wengine waimbaji ambao mimi nawazidi kuperform kwenye stage zile ambazo zinaonekana kabisa nzuri nzuri. Kuna wengi ambao nawazidi mimi waimbaji. Sasa mimi mashabiki ningependa kuambia kama wasikuwa wananilinganisha. Yaani kama vile kunishushia hadhi. Ndio nawapenda sana lakini wasio wananilinganisha na mambo kama hayo. Yeah.
Bana ni Baba Kaila huyo ambaye ameongea mengi, tumezungumza mengi naye. Msimunganishe na watoto ambao wamekuja siku hizi, bado walimkuta kwenye gemu na watamwacha hapa hapa. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and the world wide one, that's my name. Nilikuwa na Baba Kaila, moja ya densa ambaye mpaka sasa hivi ndo anafanya tujue madensa wengine. Sina la ziada zaidi ya hili, fanya kusubscribe, like and comment ili kuanza kupata video zetu kila tunapo upload. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.